بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نendelea na risala hii mufida tarbiyatul abnai fil Islam. Baada ya kusimama kwa siku moja hivi mbili kutokana na kifo cha mzee wetu na mpenzi wetu Mzee Qasim bin Sheikh Said taghammadahu Allah birahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi. Tunaendelea na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyomfundisha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kalimat, alipomwambia ya ghulamu inni uallimuka kalimat, ewe ghulam, ewe mtoto, mimi nakufundisha matamshi kadhaa. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utampata mbele yako. Ihfadhillah yani imtithalu awamirihi, kumuhifadhi Allah ni kutekeleza amri zake, wajtinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. La tatajawazu awamirullah ila ma nahaka anhu, amri za Allah zisipetuke kufanya mambo aliyokukataza. Idhan amarahu bitawhid, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Ibn Abbas tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dalili ya kwamba mtoto yajuzu, bali ni sunna kuanza kumfundisha masala haya ya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sta'anta fasta'in billah, wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Taban, kwa mambo ambayo hakuna anayeyaweza isipokuwa yeye Allah, tunatakiwa tutake msaada kwake. Wa idha sa'alta fas'alillah, na ukitaka kuomba muombe Allah. Kadhalika mambo ambayo hakuna anayeyaweza isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtoto yajuzu, bali ni sunna kumfundisha masala haya ya tauhid kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfundisha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hatta la yadhhaba wa yanharifa ila shirki ila duai ghairi llah, ili asije akapotoka akenda kwenye ushirikina wa kumuomba asiyekuwa Allah, ila duai al-awliya, kuwaomba mawalii, kama yuqalu, kama inavyosemwa sahibu ahli al-quburi al-adriha, mwenye makaburi wale, yale makaburi yale ambao yanakwenda kuabudiwa, au yadhhaba ila al-kuhan, au akienda kwa makuhani wale as-sahara, wachawi. Fatuallimuhu at-tauhid, mtoto umfundishe tauhid. Fataqulu saghirun la ya'rifu la yahfadhu, alafu ukasema kwamba huu ni mdogo hajui hawezi kuhifadhi. La, bal yahfadhu wa ya'rif, mtoto anahifadhi na anajua. Kanu yahfadhuna alqur'ana wa hum abna'u 7 sinin, as-salaf walikuwa wakihifadhi Qur'ani na hali wao ni watoto wa miaka 7. Inda al-insani qudra, mtu ana uwezo wa kufahamu na kuhifadhi. Wa hadha sinnu min a'dhami al-marahil fi al-hifdhi wa aqwaha, na umri huu mdogo ndiyo marhala makubwa ya kuhifadhi na ndiyo marhala yenye nguvu. Katika daraja za nguvu ya kuhifadhi ni mtoto akiwa bado mdogo, kabla hajafika hata miaka 10, ni umri ambao ana nguvu na ana uwezo mkubwa wa kuhifadhi. Fa Abu Huraira wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Jaa al-atharu anhuma jami'an man ta'allama al-ilma wa huwa shabun kana kanaqshin au kana kawashmin fi hajar. Abu Huraira na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, masahaba watukufu, imekuja athar kutokana na wao wote kwamba walisema man taallama alilma, mwenye kusoma ilmu, wa huwa shab, na hali yeye bado ni kijana, kana kanaqshin au kana kawashmin fi hajar, anakuwa ni kama kuandika katika jiwe. Wa man taallama alilma fil kibar, na mwenye kusoma ilmu ukubwa, kana kalkitabati ala alma, inakuwa ni kama kuandika juu ya maji. Kwa mtu kusoma ilmu katika udogo, hii ni kama kuandika katika jiwe. Kuandika katika jiwe, jiwe linaandikika, unaandika kwa urahisi tu. Ama mwenye kusoma ilmu kwa ukubwani, hii inakuwa ni kama kuandika katika maji. Huwezi ukaandika katika maji maandishi hayo yakatokeza. Limadha? Liannahu kabirun. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mkubwa. Ma ada yastawibu dhahaba waqtul hifdhi, hawezi kufahamu tena, wakati wa hifdhi umeondoka tayari, ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo kusoma katika udogo ni katika marhala yenye nguvu, ambapo yule mtoto ana nguvu za kuhifadhi, ana nguvu pia za kufahamu. Kama jaa fil athari almashhuri ala alsinati nnas, kama ilivyokuja katika athar yenye kutangaa katika ndimi za watu. Wa huwa lilhasan albasri rahimahullahu ta'ala, na athari hiyo ni al-Hasan al-Basri rahimahullah. Wa huwa tabi'iyun jalilun, ni tabi'i mtukufu. Qala al-ilmu fi as-sighari, wa fi lafdhin al-hifdhu fi as-sighari kan-naqshi fi ala al-hajari. Anasema hivyo al-Imam al-Hasan al-Basri, ilmu katika udogo au hifdhi, kuhifadhi katika udogo ni kama kuandika juu ya jiwe. Alhifdhu fi sighar kanaqshi ala alhajar, kuhifadhi katika udogo, katika utoto ni kama kuandika juu ya jiwe. Yani ni rahisi kuandika juu ya jiwe kuliko kuandika juu ya maji. Ni jambo mustahil kuandika juu ya maji. Hiyo ndi alilmu fil kibar. Idhan alhifdhu fi sighari kanaqshi ala alhajar, kuhifadhi katika utoto ni kama kuandika juu ya jiwe. Waasbaha hadha al-atharu mathalan ala alsinati al-arab, imekuwa athari hii ya al-Hasan al-Basri ni mathal, ni mithali juu ya ndimi za Waarabu. Wa fi'lan naqshun, na hakika kwamba ni naqshun, ni kuandika juu ya jiwe, kuhifadhi katika utoto. Limadha? Liannaha rasakhat wa anta saghir, kwa sababu wewe kwa sababu yale unayoyahifadhi unayoyasoma yanathubutu na hali wewe ni mtoto. Fabaqiyat fi dhakira, yanabaki katika akili, yanabaki katika akili. Fayambaghi alaina an nuallima atfalana at-tauhida, inatakikana juu yetu tuwafundishe watoto wetu tauhid. Wa huwa ahammu almasaili alilmiya liinqadhi alabnai minan nar, na tauhid ndiyo katika masala muhimu ya kielimu kwa ajili ya kuwaokoa watoto na moto. Wa huwa ahammu almasaili alilmiya liinqadhi alabnai minan nar, na tauhid ndiyo masail, ndiyo moja katika masala muhimu ya kielimu kwa ajili ya kuwaokoa watoto na moto. Fatauhidu yati fi almarhalati alula, tauhidi inakuja katika daraja ya kwanza. Baadaha arruknu thani as-sala, baada yake ndiyo nguzo ya pili ya sala. Sala inakuja katika marhala ya pili, nguzo ya pili, kwa sababu ndiyo nguzo ya pili ya Uislamu baada ya shahadatani ambayo ndiyo tauhid. Kwa hiyo fatauhidu yati fi almarhalati alula, tauhidi inakuja katika daraja ya kwanza. Baadaha arruknu thani as-sala, baada yake ni nguzo ya pili ambayo ni sala, kama Mtume alivyoamrisha kuswali, muru auladahum bisalati lisab'in wadribuhum 'alayha li'ashrin, kama dhakarna fi alhadith bisalah.
Fa idha nashaa hadha at-tiflu bihadhihi almasail, masail at-tauhid, akikulia mtoto huyu kwa masala haya ya tauhid, kana laka al-ajru, inakuwa kwako kuna thawabu ewe mzazi. Fa idha nashaa hadha at-tiflu bihadhihi almasail, masail at-tauhid, kana laka al-ajru, mtoto huyu akikulia kwa masala haya ya tauhid, mzazi unakuwa na thawabu. Wa kana laka siratul hasana, na inakuwa pia kwako mwenendo mzuri. Mwenendo mzuri unakuwa kwako mzazi, kila mtoto unayempata unaanza kumfundisha masala ya tauhid. Wa huna nabda'u muhimmatan jadidatan jiddan fi hadha alwaqt, sema hapa tunaanza muhimu mpya katika wakati huu. Indana hadithun yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kullu mauludin yuladu ala alfitra. Tuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa juu ya maumbile ya Kiislamu. Ma hiya alfitra? Hiya alislam, Uislamu. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa kuwa ni Muislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi, wazazi wake ndio wanomtia katika Uyahudi mtoto huyo, au wakamtia katika Ukristo, au wakatia katika umajusi wa kuabudu jua. Alhaditha akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa katika maumbile ya Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi, wazazi wake ndio wanomtia katika Uyahudi, au yunasiranihi, au wanamtia katika Ukristo, au yumajisanihi, au wanomtia katika umajus, wale wanaoabudu jua. Qala at-tahwidu at-tansiru walmajusiyah. At-tahwidu kumtia katika Uyahudi, at-tansir kumtia katika Ukristo, walmajusia na umajusi huo wa kuabudu jua. Falaysat indana nahnu almuslimin, haya hayako kwetu sisi Waislamu. Qala fa ana ukhatibu musliman amami wa nahnu fi baladin islamiyin, asema mimi nazungumza na Muislamu aliye mbele yangu na situka katika nchi ya Kiislamu. Aina al-khataru, hatari iko wapi? Kama mtoto amezaliwa katika umbile la Kiislamu, hatari iko wapi? Yaqulu hadha sheikh, al-khataru al-yawma fi hadhihi al-bilad wa fi jami'i biladi al-muslimin min al-khadam min al-khadimat. Hatari leo hii katika nchi hizi za Kiarabu na katika nchi zote za Waislamu, hatari iko kwa hao wahudumu, watumishi wa nyumbani, wanaume na wanawake. Khadamil buyut, watumishi wa nyumbani, walhadhinat, na walezi, almurabbiyat, attahiyat, wapishi wa nyumbani. Alkhalalu yati minhum, makosa na upungufu unatokana na hawa watumishi na hawa walezi wa watoto. Hawa ndio hatari kubwa kwa watoto wa Kiislamu. Vipi? Al-ummu tatruku auladaha fil bait, mama anawaacha watoto wake nyumbani. Tadhhabu ila al-amali mathalan, anakwenda kazini kwa mfano, au ila nuzha, au anakwenda mapumzikoni, au ila suq, au anakwenda sokoni, au ila aljiran, au anakwenda kwa jirani tu. Wal abu ghairu mawjud, na baba hayupo. Wayabqa al-auladu maa hadhihi al-khadima walhadhina watabakha, watoto wanabakia pamoja na huyu mtumishi, huyu mhudumu msichana, na huyu mlezi, na huyu mpishi, muite kila jina, alhadhina, atabakha, alghassala, muite kila jina huyu mtumishi. Lakini watoto anabakia nao huyu. Kad takunu nasraniya, huenda akawa mtumishi huyu ni Mkristo. Kad takunu budhiya, huenda akawa ni budhi. Fahiya harisatun Jiddan shi'ta am abaita an tanqula aqidataha lihadha at-tifli. Asema huyu mtumishi huyu kafiri, fahiya harisatun jiddan jiddan, yeye anapupa sana sana. Shi'ti am abaiti, wataka au hutaki ewe mama, an tanqula aqidataha lihadha at-tifli, huyu mtumishi anapenda na kuwa na pupa la kugurisha akida yake kumpa huyu mtoto wako uliyemwacha. Umekwenda kazini masaa 5, masaa 6 wewe uko kazini, mama umewaacha watoto na huyu mtumishi, huyu mfanyikazi, au umekwenda jirani au umekwenda sokoni, huyu mtumishi ana mtoto wako mdogo anaishi naye na kumlea. Yule mtumishi kafiri yeye ana pupa la kugurisha akida yake kumtia huyu mtoto, kumfundisha Ukristo au kumfundisha Uyahudi au kumfundisha dini yoyote ya batili wakati wewe hupo. Lau kana bil ishara, lau hata kwa ishara amfundishe huyu mtoto hata kwa ishara. Wal atfalu yaktabisuna sari'an, na watoto wanachukua haraka, watoto wanachukua ishara hizo kwa haraka, au maneno wanaofundishwa watoto wale wanayachukua kwa haraka, imma bil kalam, ima kwa maneno, wa imma bil harakat, na ima kwa harakati. Wa hum ma'a man yudaibuhum wa yatalattafu bihim wa yakhdumuhum, watoto wako pamoja na yule anayecheza nao, yule anayewafanyia huruma, yule anayewahudumia. Wa haulai yafaluna dhalika fihim, na hawa wanafanya hivyo kwa watoto. Hawa watumishi hawa makafiri wanafanya hivyo kwa watoto. Wa ba'da dhalik yu'tunahum at-tu'm yulaqinunahum hadhihi al-aqida wa hum ghafiluna an hadhihi al-mas'ala. Baada ya hapo wanawapa hiyo lishe hiyo ya akida yao hiyo chafu, itikadi zao chafu, wanawafundisha akida zao na itikadi zao chafu. Wa hum ghafiluna an hadhihi al-mas'ala, na Waislamu wameghafilika na masala haya. Halafu hatimaye fayakhruju libnu mutamarridan, anatokea yule mtoto kwamba ni mutamarridan, ni asi. Walbintu mutamarrida ala awamiri din, na yule mtoto yule wa kisichana yule aliyemlea anakuwa ni asi katika mambo ya dini. Fala yatamarraduna ala alabai faqat, hawa watoto hawa waliolelewa na watumishi hao makafiri hawafanyi maasi na kuwaasi wazazi wao peke yao, bali yatamarraduna ala umuri dini nafsihi, bali wanakuwa ni wanafanya maasi, wanaasi mambo yote ya dini yenyewe, mambo yote ya dini wanayaasi kwa sababu ya malezi ya wale wahudumu wao. Na hilo jambo lipo, hilo jambo lipo. Mzazi baba anakwenda kazini na mama naye ana mtoto mchanga, naye anafanya kazi, halafu yule mtoto anamwacha na mfanyikazi nyumbani. Yule mama baada ya kutoka baba kwenda kazini, yeye naye mtoto wake yule binti yake au ni mtoto wake wa kivulana mdogo, anamwacha na mfanyakazi nyumbani, anamtilia maziwa kwenye chupa, anampa yule mfanyikazi amlee mtoto wake. Hii ni hatari kubwa kwa Waislamu. Hii ni hatari kubwa kwa Waislamu, wafanyikazi hao hasa hasa wakiwa ni makafiri. Hasa hasa wakiwa ni makafiri, ndipo wanapowafundisha watoto wao hao itikadi zao za kikafiri. Mara tu unamuona mtoto anaimba mara kwa mara, Yesu niokoe, Yesu kadha, Yesu kadha. Mtoto wako amelelewa na huyu msichana wa kikafiri, muhudumu na mtumishi wa kikafiri ndiye aliyemlea yule, akamfundisha nyimbo hizo za Kikristo na za Kiyahudi. Hii ni moja katika matatizo ya wanawake kufanya kazi, kwenda kazini na huku wanawaacha watoto wao wanalelewa na wahudumu ambao ni makafiri. Na kuna wahudumu wafanyakazi ambao ni Waislamu lakini sio wazuri, sio wazuri. Yule mhudumu anapomnyonyesha mtoto wako, ujue mtoto atachukua maziwa ya huyu mhudumu mfanyikazi na atakuwa na tabia za huyu mfanyikazi kwa sababu ya yale maziwa anayomnyonyesha. Al-irqu dassas wanasema. Kwa hiyo huyu mtoto akinyonyeshwa na huyu mfanyikazi, na huwezi ukamzuia, Huwezi kumzuia mfanyikazi, usimnyonyeshe mtoto wangu. Atakwambia vipi mtoto mchanga kwamba alininyonyesha? Mtoto mchanga bado hajajua kusema. Kwa anaponyonyesha yule mtoto, wewe hujui umekwenda kazini. Madhara ya wanawake kufanya kazi, hii ni moja tu katika madhara ya wanawake kufanya kazi ni hilo la kulelewa watoto wao na hawa wasichana wa kazi, wahudumu wa nyumbani, ambapo pengine wengine ni makafiri, wengine ni murtadda. Mtu anamfanyikazi wake kumbe ni murtadda, alikuwa katika Uislamu akatoka katika Uislamu, bado anaye pale nyumbani, bado anamfanyia uadilifu, bado anamfanyia muamala mzuri. Hapana. Kwa hiyo hawa ni wachafuzi wa watoto. Hawa wahudumu wengi wanaoharibu watoto wa Kiislamu kwa malezi yao hayo mabaya. Sema Allah Allah fil khadam, mcheni Allah katika hawa watumishi, ya rijalu ya nisa, enyi wanaume enyi wanawake. Infarrattum fi hadha, mkifanya uzembe katika jambo hili, fa antum ta'thamun, nyinyi mnapata madhambi. Fantabihu ila hadhihi almasail, zindukeni kwa masala haya ya kuwaachilia watoto wenu wadogo wachanga kulelewa na wafanyikazi wa nyumbani. Yaqulu hadha sheikh, wa nahnu la nuharrimu istikhdam al-khadam walakin naqulu intabihu walwajibu an najliba almuslimin. Sisi hatuharamishi kuleta wahudumu wafanyikazi, lakini tunasema intabihu, zinukeni, na wajibu ni kuleta Waislamu, wafanyikazi Waislamu. Mtu kumweka nyumbani hadha la ba'sa bihi, mfanyikazi wa nyumbani kama ni Muislamu si vibaya, sio vibaya. Lakini mfanyikazi kafiri au kafiri, umemleta kafiri, lakini umfanyie dawa, umpe dawa asilimu haraka haraka, awe na tabia za Kiislamu, lakini sio kumwacha na ukafiri wake alafu mwezi wa Ramadhani unampa chakula hivyo hivyo mchana mtumishi huyo wa kikafiri. La, hayo mambo ni ya haramu. Kwa kama mtu ana mtumishi wa kikafiri afanye hirsi amsilimishe haraka haraka, vinginevyo atafute mfanyikazi wa Kiislamu amuhudumie pale nyumbani, alee watoto wake. Al-amru thani, jambo la pili, annaka taksibu ajran fi ahli hadhihi almuslima allati ataita biha, ni kwamba wewe unapata thawabu kwa jamaa wa huyu muhudumu Muislamu uliyemleta. Faratibuha yadhhabu laha wa li ahliha almuslimin, mshahara wake unakwenda kwake na pia unakwenda kwa jamaa zake Waislamu. Fa anta maajurun ala dhalik, wewe unalipwa thawabu kwa hilo. Ukiwa mhudumu wako mfanyikazi wako ni Muislamu, kila unapompa mshahara wewe una thawabu, sababu mshahara ule anapata manufaa yeye mfanyikazi, lakini pia anawapelekea jamaa zake kule, pia wananufaika na kupata faida kwa mshahara huo. Wewe unayetoa mshahara huo una thawabu. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innamal a'malu binniyat, amali zote huzingatiwa kwa nia. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wa idha akhlasa al-insanu niyatahu kadha fa anta ma'jurun, wa idha akhlasa al-insanu niyatahu kadha fa anta ma'jurun. Mtu akisafisha nia yake kwa jambo hilo, ni kwamba wewe unapewa thawabu. Wa rubbama yakunu indaha al-islamu muta'ta'an fa idha ja'atka 'allamtaha as-salata wa sahula 'alayka ta'limuha, pengine Uislamu wake unakuwa ni wa kubabaisha huyo mhudumu mfanyikazi. Fa idha ja'atka 'allamtaha as-salata, akikujia akija kwako wewe umfundishe sala. Wasahula alayka ta'limuha, na inakuwa wepesi kwako kumfundisha. Amma al-kafira, ama kafiri, mfanyikazi kafiri, faqad tamkuthu indaka sanatain hatta taqtania, huenda akakaa kwako miaka miwili mpaka wewe ukinaike. Lakini almuslima yaqumu bita'limiha at-tauhida was-salah wa shay'an min al-Qur'an, lakini muislamu mtu asimamie kumfundisha tauhid huyo mfanyikazi wake Na sala, amfundishe sala, wa shay'an min alquran, na kitu katika Qur'an. Fakharabu kathirin min alatfal ala ma sami'tu wa ra'aytu min alkhadam. Anasema Sheikh, kuharibika kwa watoto wengi kwa nilivyosikia na kuona ni kutokana na hawa wahudumu wa nyumbani. Watoto wengi wanaharibiwa na wahudumu wa nyumbani. Limadha? Liannahum ya'luna la ya'luna juhdan fi ifsadi hadhihi alaqida, liannahum la ya'luna juhdan fi ifsadi hadhihi alaqida, kwa sababu wao wanatoa juhudi zao zote katika kuharibu aqida ya watoto hawa. Wa anta mas'ulun anhum, na wewe ni mwenye kuulizwa nao. Aidha ni wewe babake mtoto huyu au ni wewe mamake, nyote mtakwenda kuulizwa kuhusu huyu mtoto wao, mtoto wenu. Qala sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchungaji na kila mmoja katika nyinyi ataulizwa kuhusu hao raia wake. Wa fi hadithin akhara kalimatuhu shadida wa huwa mukhtasar, katika hadithi nyingine matamshi yake ni makali na hadithi hiyo iko kwa ufupi. Inna Allaha sailun, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha sailun kulla ra'in amma istar'ahu hafidha dhalika am dhayya hatta yas'ala ar-rajula an ahli baitihi. Allah ni mwenye kumuuliza kila mchungaji na kile alichokichunga. Inna Allaha sailun kulla ra'in amma istar'ahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah ni mwenye kumuuliza kila mchungaji, kumuulizia kile alichokichunga. Hafidha dhalika am dhayya, alihifadhi hivyo au alitelekeza hicho alichokichunga alikihifadhi, am dhayya, au alikitelekeza na kukipoteza. Hatta yasala ar-rajula an ahli baitihi, mpaka Allah atamuulizia mtu kuhusu watu wa nyumbani kwake, aliwalea vipi, alimlea vipi mke wake na watoto wake. Alhadith akhrajahu at-Tirmidhi min hadithi Anas wa Ibn Majah fi sahihihi wa sahahu Sheikh al-Albani rahimahullah fi sahiha. Fa'lam ya Abdullah anna Allah sa'iluka yawm al-qiyama, jua ewe mja wa Allah kwamba Allah atakuuliza siku ya Kiyama, ahafidhta ra'iyataka am dhayya'ta, je, ulihifadhi hao raia wako au uliwatelekeza ukawapoteza? Famadha satujibu, utajibu vipi? Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, je, umewahifadhi raia wako, watoto wako umewalea vizuri malezi ya Kiislamu, au uliwatelekeza ukawaachilia mbali? Famadha satujibu, utajibu vipi? A'idda lis-su'ali jawaban waliljawabi sawaba. A'idda lis-su'ali jawaban, litayarishie swali jawabu, waliljawabi sawaban, na jawabu liwe la usawa. Kwa sote ni wazazi, kila mmoja katika sisi ni mzazi, wanaume kwa wanawake, anatakiwa aangalie watoto wake, awalee malezi mazuri wa watoto wake, asiwaachilie wahudumu na wafanyikazi wa nyumbani ndio wanaowalea watoto wao, wakawapa maziwa watoto wao, wakawapa maji watoto wao. Wazazi wanatakiwa wazinduke kwa jambo hilo. Haijakatazwa mtu kuleta wahudumu, haijakatazwa mtu kutia mfanyakazi nyumbani kwa sababu wanasaidia masuala ya kufua, masuala mengine, lakini swala la kumlea mtoto, kwamba mtoto, wewe mama waenda kazini, mtoto wako wamwachia mfanyikazi amlee yeye, akilia ambembeleze yeye, hayo sasa ndio atakuja uharibifu huu. Uharibifu wa mtoto yule lazima hapo ataharibika, kwa sababu amelelewa na mfanyikazi. Mfanyakazi pengine si Muislamu, hana akhlaqi nzuri, yule mtoto atakulia tabia na akhlaqi za mfanyikazi huyu. Kwa hiyo wazinduke wale ambao wanafanya jambo hilo baya la kuwaacha watoto wao na kulelewa na hao wafanyikazi. Wazinduke na warudi nyuma, wawachane na jambo hilo la kuwaachia watoto wao hao wafanyikazi wa nyumbani. Qala wa huna tanbihu lilazwaj, pia kuna tambihi kwa hawa waume.
Yambaghi liman ibtuliya bistijlabi khadimatin fi baitihi, inatakana kwa ule aliyepewa mtihani wa kuletwa mtumishi msichana katika nyumba yake, alla yastamriya tahaddutha wal kalama maaha, asione vizuri kuzungumza na huyo mfanyikazi wa kisichana, wal khalwata biha, na kukaa naye faragha, huwa wa auladuhu dhukuru albalighun, yeye huyo baba na watoto wake wanaume waliobaligh, wasizungumze na wafanyikazi wa nyumbani wa kisichana na kukaa faragha nao. Wa an yarba binafsihi min an-nadhari ilaiha, ajiepushe mwenyewe kwa nafsi yake kumwangalia mfanyikazi huyo wa kisichana. Wa an yaghudda basarahu anha, na kuinamisha macho yake kwa msichana huyo mfanyikazi. Wa alla yasmaha liauladihi bitahadduthi maha, asiwaruhusu watoto wake au balighun kuzungumza na mfanyikazi huyo wa kisichana. Wala alkhalwati biha, wala kukaa naye faragha fil manzil, pale nyumbani. Fahadha kulluhu min arriayati alwajibati alayhi, yote haya ni katika mambo ambayo ya lazima kuyaangalia. Ikiwa mfanyikazi ni wa kisichana nyumbani, basi yule baba na watoto wake ambao ni balighun wanatakiwa wasizungumze naye wala kumwangalia. Anatakiwa ajistiri yule msichana. Kama pana msichana pale wa kazi, ajistiri vizuri, asionekane kama wapo hao wavulana wa pale nyumbani wakubwa, au baba yule wa nyumba akija, msichana yule ajistiri, asijiachie achie ovyo ovyo. Wa ala zawja an tahrisa an takuna hiya almubashirata fi at-ta'amuli ma al-khadima, na ni juu ya huyu mke wa pale nyumbani afanye pupa kuwa yeye ndiye mwenye kufanya kazi za pale nyumbani, fi taamuli ma al-khadima, katika kuamiliana na yule mtumishi yule msichana. Yeye awe ndio anayefanyana muamala na huyo mtumishi, si yule baba wa pale nyumbani wala watoto wa kivulana walio wakubwa. Walaisa zawjuha wa auladuha dhukuru albalighun, si mume wake na watoto wake wale wanaume waliobaligh. Yeye mke ndio anatakiwa aamiliane na msichana huyo wa kazi, si mume wake wala si watoto wake wakubwa waliobaligh. Kama yambaghi alaiha alla tajura ala alkhadima, kama inavyotakikana kwa huyo mke asimdhulumu huyu msichana wa kazi, wala tuhinaha, wala asimdhalilishe. Fahiya insanatun mahma yakun, yeye ni binadamu vyovyote alivyo, vyovyote alivyo. Waltahrisi zawjatu rabbatul bait ala an tuallima alkhadimata umura diniha, afanye pupa huyu mke mwenye nyumba amfundishe yule mtumishi, yule msichana wa kazi, amfundishe mambo ya dini yake. Watahrisa ala dhalik, na afanye pupa juu ya hilo, kama tahrisa ala taalimiha umura takhdim, kama anavyofanya pupa kumfundisha mambo yale ya kuhudumu pale nyumbani, kwamba utafanya kazi hii, utafanya kazi hii, na pia baada ya kumaliza amfundishe mambo ya dini yake. Ni thawabu anapata yule mke pale ikiwa atamfundisha yule msichana wa kazi masala ya dini, sala na tabia nzuri na mambo mengine. Huyu mama, huyu mke anapata thawabu za mafundisho hayo anaomfundisha huyo msichana wa kazi. Kwa kila mwenye msichana kazi anatakiwa afanye pupa, akipata wakati au atengi wakati fulani, ajipange wakati fulani, kazi akimaliza mfanyikazi amfundishe sala, amfundishe kadha, amfundishe kadha, mambo ya dini. Ni thawabu kwa mke huyu, sio akae tu pale amfundishe mambo ya kazi, utapika hivi, amfundisha mapishi lakini hamfundishi swala, amfundisha mapishi, hamfundishi ibada yoyote. Hivyo sivyo. Kwa kila mwenye mfanyikazi anatakiwa afanye pupa, amfundishe masala ya dini, ndipo atapata thawabu. Ni thawabu hizo Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa thawabu kwa vile anamlipa mshahara mtumishi huyu, halafu anamfundisha dini yake. Hivi ndivyo inatakiwa kwa kila mmoja katika sisi ambaye ana mfanyikazi wa nyumbani.
Na aula kuwa na wafanyakazi wa kisichana ni aula, madhara yake ni madogo kwa wavulana na kwa yule baba kuliko mfanyikazi wa kivulana. Mfanyakazi wa kivulana ni hatari zaidi kumweka nyumbani. Afadhali mara 1000 mara milioni 1 mfanyikazi wa kisichana kuliko mfanyikazi wa kivulana kumweka ndani. Baba anakwenda kazini, mfanyikazi yule anatumwa tu na pale na yule mama. Ni hatari zaidi kuliko mfanyikazi wa kisichana. Ni kwamba ni aula na ni afadhali mara milioni 1 kuliko kumweka mfanyikazi wa kivulana. Hatimaye hajasikia nyumba yote imesafishwa pale, mpaka mke pia, mke wako aweza akachukuliwa na huyo mfanyikazi wa kivulana. Kwa hiyo ni hatari. Waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam birrifqi fi at-ta'amuli ma'al awlad wa ma'a az-zawja. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kuwafanyia upole katika kuwafanyia muamala watoto pamoja na mke. Wahabbaba wabayyana albayta arrafiqa alladhi fihi rifqun. Mtume sallallahu alayhi wasallam amependekesha na kubainisha nyumba, ameibainisha nyumba ambayo ni ya upole, nyumba yenye upole. Madha yakunu, inakuwa vipi? Faqala sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu azza wa jalla bi ahli baitin khairan adkhala alayhim ar-rifqa. Allah azza wa jalla akiwatakia watu wa nyumba kheri huingiza kwao upole. Idha arada Allahu azza wa jalla bi ahli baitin khairan adkhala alayhim ar-rifqa. Allah azza wa jalla akiwatakia watu wa nyumba yoyote kheri huingiza kwao upole. الحديث أخرجه أحمد في المسند من حديث عائشة رضي الله عنها وصححه الشيخ الألباني في الصحيحة. فأنت تريد أن تعلمهم كن رفيقا معهم. Kwa wewe ukitaka kuwafundisha hao wahudumu au watoto wa nyumbani, kuwa mpole kwao. Talattaf mahum, wafanyie upole. Sahihun anta ma qassarta mahum, sahihi ni kwamba wewe hujafanya uzembe kwao. Walakin hatta yakbalu minka, lakini ili wakukubalie, ili wakukubalie, wala yamfirun, wala wasikuchukie na wakakimbia. Kwa hiyo wafanyie upole, wafanyie upole, ndipo watasikiliza mafundisho yako. Ij'alhum yatasabaquna ala salati min ghairi takhawufin, wajalie ni wenye kushindana katika sala bila kuogopa. Khawfuhum indama takunu amamahum, hofu yao ni wakati unapokuwa mbele yao tu. Fayusallun, wanasali. Walakin indama taghibu, wakati unapokuwa mbali hupo, mara hayusallun, hawatasali. Isiwe hivyo kwamba wanakuogopa ukiwepo tu mbele yao, lakini kama hupo hawakuogopi. Isiwe hivyo. Liannaka kunta dhaghitan alaihim dhaghtan, sababu wewe ulikuwa unawakaripia, unawafanyia tashdidi sana ukiwepo. La yujadu tahfizun wala targhibun ma fi inti'ashin fil qulubi ma fihi illa ad-darb wadh-dhaght. Asema haipatikani tahfizi, ile mahimizo ya upolepole, wala targhibu, wala kuwapendekesha, hakuna ile tahariki ya nyoyo zao, hakuna isipokuwa kuwachapa na kuwakaripia. Hivyo haitakiwi. Inatakiwa mtu awafanyie upole watoto wake, wafanyikazi wake, ili waweze kusikiliza mafundisho yake au mafundisho ya Uislamu. Kalamun qasin, maneno makali, maneno magumu, hata ala zauja, mpaka kwa mke, hiyo haitakiwi. Allah subhanahu wa ta'ala amara birrifqi maha, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kufanyiwa upole mke. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ala asa ahadukum an yadhriba imra'atahu darbata al-ama, fahamuni pengine mmoja wenu anaweza akampiga mke wake kichapo au kipigo cha ama, kijakazi. Ala khairukum khairukum li ahli, fahamuni mbora wenu, khairukum li ahlihi, ni yule mbora wenu kwa ahli yake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa ahli yangu. Ala asa ahadukum an yadhriba imra'atahu darba al-ama, fahamuni pengine mmoja wenu anampiga mke wake Kama kipigo cha kijakazi, sivyo hivyo. Ala, fahamuni, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli yake, mke wake na watoto wake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa ahli yangu. Alhadith akhrajahu al-Bazzar fi musnadihi min hadithi Zubair radhiyallahu anhu wa sahahahu al-Albani fi sahiha. Kwa hiyo upole unatakiwa, mtu mwanamume amfanyie upole mke wake, awafanyie upole watoto wake, asiwafanyie tashdid na kuwakaripia mpaka inakuwa hawasikilizi maneno yake, au wanasikiliza tu akiwepo, akiwa hayupo hawasikilizi maneno yake. Haitakiwi jambo hilo kwa Waislamu, inatakiwa kuwafanyia upole na kuwafundisha kwa upole ili wakubali ile dawa yake. Hadha wallahu alam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.